Wewe ni mwanamke mzuri sana, na kila mwanaume rijali akikuona lazima avutiwe na wewe, lakini sio kila king'aacho ni dhahabu.
Unamaanisha nini?
Unataka kujua namaanisha nini?
Ah, Sparrow.
Oi.
Ah, nadhani leo umejionea leo klasi pale. Kuna nyoo kama imeingia hapa ile peace kali ni noma napokuambia.
Pisi gani?
Peace pale kile tutafundishwa na madamu pale, madamu peace imeingia imegonga hodi pale, kila mtu kageuza shingo, hujamuona yule?
Mbona pisi yenyewe mbovu?
Ah, we kila demu unayokuambia unakandia. Yule mtoto mbovu kweli yule. Au ushamuelewa mwanangu?
Sio vitu vyangu vile mzee. Wewe mwanangu, wewe gari bovu mwanangu. Mapisi mabovu unakuwa unaelewa. Wewe dem ile dem gani mwanangu? Ile dem bovu ile.
Bwana usinipinge bwana, peace yenyewe ile mtoto amenyooka. Alafu unapohisi yule mtoto wa Kitanga yule.
Wewe si mzee wa kula mabovu.
Unaona? Yule ngoja nimfukuzie siku ile. Siku mbili. Yule napata namba yake na hapa hapa nitamleta hapa ghetto. Huwezi amini.
Baridi wewe pambana.
Au
Ile pisi mbovu.
hapo mimi ngoja nijipe siku mbili, yule lazima awe mkononi mwangu. Siwezi kumwacha yule.
Ah, best wish mwanangu, wewe pambana kwa maana.
Ah, sema mtoto yule bana.
Mambo.
Poa.
Hivyo ndo mwanafunzi mpya class kwetu?
Yeah.
Ah, nihisi nimekufananisha. Unaitwa nani?
Naitwa Moza.
Ah, mimi naitwa Sparrow. Unakaa maeneo haya?
Nimepanga mtaa hapo nyuma.
Ah, mwenye anakaa nyuma hapo tu. Sio mbali na hapa. Tunasoma klasi? Klasi moja. Kwanza unaweza kunipa namba zako za simu?
Sawa.
Au nipe niandike ya kwangu? Utanitext WhatsApp.
Haya, poa.
Bye.
Haya, bye.
Au Sparrow vipi? Kama kawaida ndugu yangu.
Nyama.
Ah, fresh bwana. Na habari mpya ile.
Vipi tena?
Kama zali ndugu yangu. Kumbe ile pisi ile inakaa mtaani hapa hapa.
Mtaa huu.
Mtaa pili tu hapa.
Wewe umeua?
Nimekutana naye, nimejaribu kuzungumza naye, akanitolea nje kwenye masuala ya namba za simu mwanangu. Ah, unafurahi au vipi?
Ah, uona sasa. Mimi nilikwambia pisi mbovu siku zote aga zinaringa mpaka zinajisikia. Umeona sasa aibu uliyopata. Hivyo unajisikiaje umekataliwa na pisi mbovu? Namba tu, ujiomba vingine. Namba tu imekazia. Achana nayo, pisi mbovu. Unajiaibisha mzee, alafu mnyamwezi.
Hapo nishakukataza kusema ile pisi mbovu. Ile sio pisi mbovu. Sema ujue vizuri alipendagi haraka siku zote. Kwa hiyo mimi najipa matumaini, sikati tamaa, nitampata.
Acha ujinga mzee. Unaona mimi hapa niko hapa napambania mambo ya chuo. Umeona ma project hapa nafanya. Na wewe unatakiwa upambanie huku. Unajua achana mambo ya mapenzi. Unaelewa kwa sababu tumeletwa huko tupambane, tupambanie maisha yetu. Mapenzi hapo tu. Hapi yenyewe mbovu kama hizo. Mara nazo mzee. Unakuaje?
Ah, mimi kwa kweli yule demu nimemuelewa sana. Nimemuelewa tena sana. Siwezi kukata tamaa. Sema nini? Mimi najipa muda tu nitampata.
Ah, tupinge.
Hapa gari atakuja mwanangu Sparrow. Poa. Naona hapo namalizia mazagazaga manini au vipi?
Hakika hapa unajua tumetoa juzi ya maswali na jaza hapa.
Ah. Poa basi mimi ngoja niko ndani.
Zilori gani kama sikuagiza? Haya. Unajua sikutegemea kama utakuja leo.
Kweli?
Unaona kama Zari.
Basi ndio hivyo nimekuja.
Kwa vipi? Hakika unanipa.
Kukupa nini tena?
Ambacho elewi nini sasa?
Sawa, ila tunatumia kondomu.
Kondomu ya nini tena namaliza utamu bana. Haina ladha.
Sasa unajua nipo kwenye siku za hatari, alafu isitoshe nipo chuo, kwa hiyo sitaki kupoteza malengo yangu.
Uweze kupata mimba, siwezi kukupa mimba.
Sio mimba, kuna magonjwa mbalimbali yanaweza kanisababishia mimi nikashindwa kuendelea na masomo.
Kwa hiyo uniamini, kila mimi sina magonjwa. Bwana mimi nakuamini. Acha mbwembwe bwana.
Hata mimi nakuamini.
Sasa je.
Oh, vipi?
Vipi mzee?
Da, wewe acha tu ndugu yangu.
Umeibiwa?
Ah, si bwana ningeibiwa tu. Maana vitu vikiibiwa natafuta vingine, maisha yanaendelea.
Shida nini sasa?
Ah, mwanangu, na habari nzito mwanangu. Ile pisi ile ya class unaijua ile.
Ufanyaje?
Inavyosemekana bwana, ile pisi bwana ilikuwa na mimba. Umeona bwana, sijui ameenda kuchomoa, sijui daktari amekosea, sijui nini na nini, kavuta mwanangu.
Eh?
Kafariki.
Ha?
Ninavyokuambia hiyo. Yaani chuo pale ni gumzo. Kama hujapata taarifa hiyo.
Sikuwa na taarifa. Si unajua nimedoji wiki nzima nipo ndani mzee.
Da, mzee acha mwanangu. Sema kinachosikitisha zaidi, unaona bwana, yule pisi wanaosemekana ana umeme mwanangu.
Eh?
Ana ukimwi.
Ana ukimwi?
Ana umeme yule.
Wewe umejuaje?
Story mpaka madam anajua pale.
Na hiyo ndo sababu sijataka kufanya mapenzi na wewe wala kulala na wewe. Na ndio maana unaona sina karibu na mwanamke yoyote yule, kwa sababu naijua sitaki kuwa madhara kwa wengine. Nadhani umenielewa. Kuwa makini.
Sasa kwa nini hukuniambia? Ungeniambia tu mdogo wangu, kwani umenificha siku zote hizo?
Nisingeweza kuambia sister. Ningeanzia wapi? Na ukizingatia kwenye familia yetu tumebaki wawili tu, wewe na mimi. Na umenielewa kipindi chote tangu wazazi wetu walipotutoka. Umepambana kuhakikisha nasoma mpaka nahitimu chuo, na jitihada zako na juhudi zako, ukiwa unaamini kuhusu mimi, ukiwa unaamini jitihada zako kuwa umewekeza kwa mdogo wako ili niweze kufanikiwa na kufikia malengo yangu, nikiwa ni kama deni walioacha wazazi wangu na wako pia. Nafikiri ingekuwa ni rahisi kuja tu kuambia direct kuwa baada ya mimi kwenda huko nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi na sasa hivi ni mwathirika. Ningeanzia wapi dadangu? Ningeanzia wapi? Naomba unisamehe sana, nisamehe sana kwa kila kitu. Najua nimekuumiza sana, nimekuvunja moyo pia. Nafikiri maumivu gani ambayo unasikia katika nafsi yako, ndani ya moyo wako, na maumivu makubwa sana, ila ni uzembe wangu pia.
Naweza kuruhusu na kuujika na machozi kiasi hiki kwa sababu ya upuuzi wangu na uzembe wangu. Naomba nisamehe sana.
Tumebaki wawili tu, wazazi wetu wamefariki, tumebaki mimi na wewe tu, mimi na wewe tu.
Ila nikuombe kitu kimoja tu, kama utojali, naomba uniruhusu niende mbali, nikajitafutie, nikakae mbali na jamii inayozunguka na watu wanaonifahamu. Inaweza ikawa ni njia pia kuwalinda, maana vishawishi ni vingi, mambo ni mengi dadangu. Naogopa, sitaki kwa sababu ya wengine kufa, sitaki kwa sababu ya wengine kupata maambukizi. Naomba uniruhusu.
Huwezi kuondoka, huwezi kuniacha peke yangu, unaniachia ukiwa mkubwa sana. Wewe ndo furaha yangu, wewe ndo mtu pekee ambaye nilikuwa nimebakiwa naye, wewe ndo kama mzazi wangu. Usiondoke, nakuomba, nakuomba mdogo wangu.
Inabidi nitoke nikapambane, nikajitafutie, nikatulize akili, na tutakuwa mbali kimwili tu, lakini kinafsi tutaendelea kuwa pamoja, maana haitakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Bado tutaendelea kuwasiliana na wewe kila punde, na utajua chochote ambacho kinaendelea kuhusu mimi, ila naomba tu niruhusu nikapumzishe akili.
Sparoo. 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 Nilikuwa naomba unapoenda twende wote. Mimi siwezi baki hapa bila wewe. Kiukweli mimi nakupenda.
Nice. Ambacho wewe ni nini? Au nilichokwambia kimeingilia huko ikatokea huko. Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sitaki kuua.
Sparoo, kuwa mwathirika sio kwamba ndio umeharibu kila kitu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa umeathirika, lakini kila kitu kwenye maisha yako kikawa sawa. Ukawa na mtu unayempenda na maisha yakaendelea. Yaani kuwa mwathirika haimaanishi umefeli maisha. Unaweza ukafanya kila kitu kwenye maisha yako na ukiwa katika hali hiyo, kiukweli mimi nakupenda. Siko radhi kuishi bila wewe. Na pia kwa kuwa umeniambia ukweli, mimi naomba tuondoke wote. Kama unanipenda, usije ukanifanyia hivyo. Please.
Unamaanisha unachokisema?
Ndio.